Nini unaamua nini?
Cheki. Nini mbaya bro?
Jana ino unanichezea wewe.
Hi, have you ever heard of Infinite Robots? So Infinite Robots is the leading robots in trading markets, and they provide the regulated, automated, and guaranteed robots. In Infinite Robots, they provide the following services. Number one, they provide auto trade. Auto trade with a minimum of 2,500, you earn 4% profit after 24 hours, or you can earn 10% in 48 hours. Number two, they have hiring robots. Hiring robots with a minimum of 5,000 Kenya shillings, you hire trade bot that earns you 1,500 daily in 4 days. With a minimum of 50,000, you buy a binary bot that guarantees you 5,000 lifetime daily. So you earn 5,000 daily in your lifetime. And number four, they have Forex signals. Forex signals provide weekly 2,000 and monthly 5,000 signals. And number five, we have network marketing. You earn 5% of your friend's deposit. For more details, use the information provided in the first comment and you'll learn all about this. Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. Let's hit 100K subscribers. So najua mmekuwa mkingoja this episode, na vile niliwaambia ni kwamba I'll make sure kwamba na meet na Jonte, Shala na Phyllis.
Phyllis.
So tujaribu kuleta mawazo pamoja, tujue on our way to solve this issue. So ndio maana tuko hapa hivi, tunataka tuone vile tunaweza solve. So guys, stay tuned, msitoke. Na kumbuka kulike video na ukimaliza uachilie comment yako huko. Safi sana. Shala. Bro, najua uko na machungu. Jonte pia ako na machungu ya kwake na wewe pia uko na machungu kwake. Sawa? So we are here to solve. Tuone venye the thing. Najua huko tulipata ilikuwa kwa airport kulikuwa na vurugu. Hatukuwa tumetulia, but najua tukiwa hapa hivi tutatulia na tutapata a way to solve this. Sawa? Yeah, so bro, uko na nini la kusema? The reason sasa tuko hapa hivi ukasema unataka kumeet na wao.
Mi hata sina, mi the reason yenye niko hapa, nimekuja tu, huyu dem hata ndiye amenitafuta, sijui niongee na chali yake. Sijui ni chali, sijui ni kazi ni ya ukweli, sijui, hata sitaki kujua.
Husband.
So mi niko hapa na I need my money, ndio wapate bag yao peke yake, na sina hata story mingi. Nimesikia kama huyu dem amesema sijui anataka passport yake, sijui anataka passport ya bwanake. Na mimi nimesema kama anataka hiyo passport, nataka pesa yangu cash. Bra, kuna kitu ya bure na kuna kenye inanga free, unaona? Sasa mimi ameniambia sijui tumetumiana. Leo ndio nimejua tulikuwa tunatumiana. Alikuwa anajiuza kutokea na pesa zangu yenye nilimpatia. Akinidanganya sijui anaenda kusoma nayo.
Jonte, mambo vipi?
Yeah. Poa sana Levyne.
Uko fresh?
Niko fresh.
Uko lipi la kusema bro?
Mimi hapa hata venye umeniita. Mimi nataka tu passport, eh? Ama kuna mtu mwenye atazama, unaona? Mimi yeye atajua ni ati alete passport ama
Kuzama unamaanisha vipi? Azamishwe.
azamishwe. Either achague maybe kuendelea na safari ama aseme kama anataka ikwame ikwamie tu hapa.
Bro, wajua watu wengi wamekulaumu wakasema mbona Shala akachukua bag ya wenyewe. Wengine wakaja kusema Levyne mbona ukakubali? So guys, mimi nafanya loyalty test hapa hivi. Eh? Sianza kushika mtu anaanza kumwambia acha kwenda bag, acha kwenda bag nini ako na machungu yake. Eh? Mimi nilifanya nimefanya maana nimefanya a follow up because I need kila mtu arudi akiwa sawa, kila mtu arudishiwe vitu zake. So Shala, uko na lipi la kusema?
Niambie bro.
Nasikia yeye anasema kwamba it's either urudishe passport yake ama kuna mtu atazama hapa vibaya sana.
Acha nisubiri wa kuzama.
Hmm?
Acha nisubiri wa kuzama juu mimi sina ubaya na mtu, mimi nataka pesa zangu. So yeye akisema story ya kuzama, basi acha ikatambe. Juu mi nimekuja hapa nataka pesa zangu. Kama pesa zangu nilikuwa naenda vacation nayo, angalia tu vile ananiregeshea iishe tu. Hivyo kiroho safi.
Mi nilimwambia hakuna pesa atapata.
Ha?
Hakuna pesa atapata.
Sasa mbona usema hakuna pesa atapata and we are here to solve?
Yeye ajue.
Eh?
Aliwaste pesa yenye tulienda nayo.
So bro, why you are ready kupeana the passport kama utapewa pesa zako? Ama vipi? So
Imagine mimi nitapeana kiroho safi kama pesa iko mimi nitampatia tu kiroho safi. Bora tu ameregesha.
Pesa yote 400K ama nusu?
Mimi nataka 400K. Sitaki kujua mahali atatoa. Vile ameniambia ana pesa, angalia tu vile atatafuta na husband wake, kazini yake.
Juu siku zenye ulikuwa unaniita, ulikuwa unaniita bure. Si ndio?
So nikuulize, niko na question bro. Levyne, najua wewe pia uko kwa relationship. Kwa hiyo relationship yenye uko mnafanyanga kama business?
No, it's not a business.
Hey.
Is not a business. Love is not a business. Na mimi sijaona tu mtu amependea mtu because ako na gari mpya.
Cheki, cheki nikuulize.
Sasa nikuulize.
Kunalingana.
Mimi na wewe tunajuana?
Hebu songa nyuma kidogo.
Hatujuani.
Tushaipatana?
Hata sitamani tupatane, ndio tumepatana leo.
Hmm?
Eh, tushaionana?
Sijaona.
Ushaiona hii sura? Unaijua? Eh?
Sawa basi.
Bro, eh?
Unaweza fanya.
Passport zangu itabidi ulete. Eh?
Okay. Unataka, si ndio?
Mimi nataka passport zangu.
Sawa basi, zichukue basi kama unaziona niko nazo hapa zichukue.
Eh?
Juu mimi pia niko hapa kwa harakati nataka pesa zangu.
Eh. Ah, kijana uko na kiburi. Uko na kiburi.
Mimi sina kiburi bro.
Eh?
Acha nikwambie.
Huyu mlitoana na yeye wapi? Eh?
Wewe siongee.
Wewe jua tu.
Ako na kiburi sana. Hmm?
Sasa kama ako na kiburi ni mimi.
Huyu kijana ako na kiburi sana. Hmm? Ati anaitwa nani?
Muulize.
Eh? Huyu sio Hangala huyu. Eh?
Panga na nini tena bro?
Ah, ni Mluya ama ni nini huyu?
Muulize.
Eh? Huyu kijana simwambie nitatandika yeye.
Bro, tafadhali cha inamaanisha ni kwamba hatuko hapa kwa vita, sawa?
Hmm?
We are here to solve it. Hmm? Sasa nimesikia
Hata kama anaweza izaa saa hii. Mimi sitaki kujua kwenye itatoka. Ni mimi nilimwambia akikuja LevyneTV asahau. Angekuja na briefcase na passport zangu.
Okay. Nikwambie kitu moja. First of all, siko hapa harakati nataka bibi yako kama nataka rafiki yangu. I need my money. Juu hakuna kitu ya bure.
Unaona kama
Bibi yako hapa amenitafuta.
acha nikuulize, ukiniangalia hivi, unaona sura ya ndovu ama ya simba ama ya Kenyatta?
Okay, mi sitaki kujua ni ya Simba, sitaki kujua hata unakaa karatasi.
Eh? Nakaa karatasi.
Bora I need my money, my brother. Angalia vile utafanya bibi yako anipatie pesa zangu ni move on kiroho safi.
Umeamua kuwa sai officially umemwambia ni bibi yake tu.
Si hadi amesema ni bibi yake, anataka tuwe marafiki.
Unaweza pita tu.
Kwa hiyo vile ameamua ni sawa.
So mama ukampea bibi kiroho safi.
Acha achukue bibi na akichukua bibi anipatie 400 zangu kiroho safi.
Bro, umesikia? Shala anasema kwamba kama unachukua bibi haina shida, chukua bibi lakini pesa zake umpe.
Naye amekwambia ni bibi yangu.
So unaniruka tena.
Hmm?
So hii pete ulikuwa unanivalisha si ya bibi ama ni
Mmevalishana hadi pete?
Sikatai, nilikuvalisha, nilikupropozia.
Hebu fanya hivi by the way.
si ni hii?
Bro, uko na pete?
Sikatai, niko nayo.
So unaenda kuniruka.
Eh?
Mimi si story ya kurukwa.
Sasa wajua chenye wanasema kwamba bro, are you ready unaweza peana hizo pesa 400K upatiwe passport zako?
Passports niko nazo, lakini si mimi alipea.
Eh?
Aliniona nazo. Ninakaa hizo karatasi zenye alipeana. Huyu kijana ako na kiburi sana.
Wacha nikuulize, pesa yenyewe alikupatia mlitumia na huyu?
Ah.
Eh? Hamkutumia. Then wewe unataka kutumia advantage ya huyu kusema huyu apeane nini passport zipeanwe ndio pesa arudishiwe.
Ah.
Hebu kwanza soma, nilisema ukimwona unasonga songa kwanza. Kama unataka hii maneno iendelee.
Mimi nilimwambia tulitumiana.
Hmm?
Tulitumiana tu.
Tulitumia.
Juu mimi sasa sina pesa.
So inamaanisha bro, kama bibi yako anasema tulitumia, inamaanisha inafaa uniheshimu, nilitangulia mbele yako.
Siwezi mwambia kulipa pesa hajaitumia.
Sawa?
Hakuna kutangulia.
Inafaa ukiongea unaongea na heshima moja.
Hakuna kutangulia.
Inafaa ni respect pia, sawa?
Kama una haraka ya hii maisha,
Hmm?
Shari anasema upewe heshima.
Anipatie heshima juu.
Heshima gani?
Juu kama tulikuwa tunatumiana, of course nilikuwa mbele yako.
Huyu kijana anajua anajiona kuwa mrefu sana. Eh? Kijana. Urefu sio kufika.
Urefu si kufika, sikatai.
Urefu si kufika.
Urefu si kufika, inalingana pia vile una behave.
Si kufika.
Unajua mimi siwezi taka nikukose heshima. Unaona, siwezi taka nikukose heshima, bora tu unipatie tu kenye mimi nataka, mimi niende zangu.
Lakini nikuuliza, mimi nakaa kama mimi ndio ulipatia hiyo pesa.
Okay, sitaki kujua.
Alinipea pesa lakini nimemwambia I have no money now.
Mimi nakaa huyu mzazi wa huyu.
Sitaki kujua bana.
Nafanana mzazi wake.
Ona, fanya hivi.
Hiyo pesa inakaa
Hebu
Lakini bro,
pesa hii kuzama kwangu.
umeniita hapa first of all nifanye.
So the thing as to tuko hapa hivi ni kusaidiana kimawazo, si kubongezana. Sawa? So bro, nataka kuweka kitu kwa nini? Kwa mawazo pia. Yeye anasema kwamba amepatiwa pesa in 3 months time. Alipatiwa 400K. Kuna kitu chochote kwa nyumba mkiwa Jumamosi ulikuwa unasema mlikuwa mnaishi naye. Kuna kitu alifanyia unaweza ona ilitumikiwa pesa yote?
Nyumba yangu
Unajua first of all, we unaishi na dem?
Ushaimuona kwangu? Unajua kwangu? Nyumba yangu vitu zenye ziko huko. Hata ingekuwa ni hiyo 400K haiwezi fika.
Fika ni sawa basi.
Haiwezi fika.
Sikatai haiwezi fika basi. Ona basi. Dada, nipatie pesa zangu niende.
Mi sina pesa, nilikwambia sina pesa.
Umeniita hapa nifanye.
Nilikuwa nakuita ujue I'm already with my man here.
Oya bro, amnipatie pesa zangu.
Uturudishie passport. Passport si the same na hiyo 400K.
Na uache kuniita bro.
Hata wewe inafaa unikute mdogo wangu juu nimekutangulia kupiga mali mbele yako, sawa? Inafaa unipatie heshima zangu.
Mali gani? Mali gani? Hey, kijana, kiburi yenye uko nayo inaonekana leo utalala ukuwa umefanyiwa massage.
Okay, ni sawa basi. Natamani hata kufanyiwa massage. I wish tu ningekuwa kwa massage. Ona, unanipatia pesa zangu ama
Inaonekana
Mi sina pesa.
unipatie?
Sina do. Nilimwambia sitampea.
Ulimwambia hautampea.
Eh.
Mbona unaongea vibaya hivyo watu?
Ah ah.
lakini nilikwambia aje unikujie na passport zangu.
Huyu ndio ako na passport. Na ndio maana nimewaleta hapa pamoja.
Kama unataka hii mambo iendelee, passport yangu niletee.
Okay, ona, fanya hivi, nipatie pesa niende, niko na shughuli yenye nafaa nifanye pia.
Mpatie passport basi.
Okay, I need my money. Ukinitumia pesa tunaenda na nyie hadi nakupatia nini zangu.
So ebu kiasi kiasi, let's try. Wacha tu reason pamoja, sawa? Sawa? Let's reason together. Sawa, tusiwe na haraka ya kunini, ya kuwa na decision, sawa? First thing, bro, ulisema kwamba utarudiana na huyu kama atapata passport zako ama ulisema vipi?
Kama passport zangu zitapatikana.
So ni kumaanisha kama upati passport urudiane na yeye, unamaanisha vipi?
Na ninaweza ipata in many ways. Si kumtumia pia yeye. Nilikwambia at first kuna mtu anaweza zama. Nilikwambia vitu zangu na mali yangu si ya kuenda endo nayo na vijana wa mtaani. Nimefanya kazi.
Ni sawa basi, mimi sikatai.
Na sijakuja hii dunia
Mlikuwa mnaenda vacation na pesa zangu, najua.
Pesa zako gani?
Hata udem kufika hapa,
Uko na pesa gani?
Si
Uko na pesa gani?
sina pesa ndio sikatai, lakini alichukua pesa yangu.
nilikwambia pesa yako nilisaidia wazazi.
Alichukua pesa. Wacha kusema nilikuwa naenda vacation na pesa yako.
So guys, tukiwa hapa tuteteshane, tuletane juu, kila kitu utapata solution. Sawa? But the thing is tukiwa wote pamoja, like kama tuna solve itakuwa good thing other than kunini. Sawa?
Other than
Kupigana pigana. Ilikuwa like tunapigana hapa hivi is not a good issue ya kusolve. Sawa? The best thing ni to solve kila kitu ishe kwa uzuri na kila kitu ikuwe poa. Tukianza kupigana hapa hivi hatuleti kitu kizuri. Sawa? Sawa? So tukae tu kwa uzuri na everything tuna solve kwa uzuri.
lakini
Sawa? Si eti kupigana, tukipigana na tupigane.
hapa hakuna maneno ya kusolve.
Mimi hata sioni kitu ya kusolve hapa kama udem hana pesa zangu, acha niamue tu vile mimi nitaamua.
Mimi sitaki story na kupigana bro. Sawa?
Bro, mimi nitaamua vile nitaamua bana.
Unaamua nini?
Hakuna.
Unaamua nini?
Cheki. Nini mbaya bro?
Jana ino unanichezea wewe.
Welcome to Infinite Robots. We are the leading robots in the trading market. We provide regulated, automated and guaranteed trading robots.
We offer the following services to our esteemed traders. 1. Auto trade with a minimum of 2,500, you earn 4% profit after 24 hours or 10% after 72 hours. 2. Hiring robot with a minimum of 5,000, you hire learn to trade bot that earns you 1,500 daily for 4 days. 3. Buying bots with a minimum of 50,000, you buy binary bot that guarantees you 5,000 daily lifetime. 4. Forex signals, we provide 20,000 weekly and 50,000 monthly subscription packages. 5. Network marketing, earn 5% of your friend's first deposit. For more, visit infiniterobot.net or contact us through infiniterobots@gmail.com or 0759647190.